Sabaha Salum Chachu, jina maarufu katika muziki wa taarabu nchini.
Wanawake tunaweza na tusikubali kurudi nyuma, lazima tuendelee. Mbona kuna mambo mengi ya kufanya jamani, hata tukipika mama lishe tunajiendeleza, tutasaidiana na mwenza ndani ya nyumba. Tunaweza na tusikubali kuvunjika moyo. Kwa nini tuvunjike moyo?
Ni mwanamke aliyezaliwa miaka 60 iliyopita na kujaliwa watoto watatu na wajukuu kadhaa. Anasema muziki wa taarabu umemfikisha mbali.
Umaarufu nao, na kama hivi mpaka nyinyi mmefika hapa na kunipa nafasi hii si jambo dogo. Kwa hiyo taarab nashukuru imenifikisha mbali, alhamdulillah.
Lakini nani alimsukuma kufanya taarabu na si aina nyingine ya muziki?
Labda niseme mimi ni mwanachuoni, toka niko chuoni kwa napenda kasida, na nilipokuwa skuli pia nilikuwa nikiwa mbele kwa ajili ya kwaya. Na taarab ni mziki ambao umetoka kwetu. Wallahi vile nafsi yangu inapenda, lakini na baba watoto ni mpigaji kinanda, kwa hiyo akaniambia Sabaha, unaweza kujaribu na utaweza. Basi nikajaribu, alhamdulillah, namshukuru Allah.
Ukajaribu mambo yakajipa.
Sabaha ni nadhifu hakika. Nini siri yake?
Clean heart, moyo wangu safi. Kama nilivyokuambia, nikikueleza yamekwisha, siendelei wala sikibifu.
Zipi changamoto anazokutana nazo katika majukumu yake?
Mtu hathamini kazi yako, anaweza mtu akaja akataka kuvunjia heshima mbele za watu, anashindwa kuelewa kama wewe ni mama wa nyumbani. Usanii ni kama wewe unakwenda ofisini, ukashika maiki ukaongea, au ukashika kalamu ukaandika, na ndio usanii. Ni mahali ambapo mimi napata riziki yangu. Ndio kidunia. Hamna kazi yoyote ambayo ilikuwa haina mitihani kusema kweli.
Mwanamama Sabaha Salum Chachu anatoa ombi kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison Mwakyembe.
Kwanza atusaidie kuinyanyua hii sanaa yetu. Wengi wao vyombo hatuna, tunataka kufanya lakini vyombo hatuna. Utasikia vitu vina makarapusi, zamani tunaita makarapusi, kama mabati mabati hivi, mic si nzuri, mixer si nzuri.
Mlango wa Mungu Uwazi ndo wimbo wake unaomvutia sana, licha ya kuzipenda nyimbo zake nyingi.
Nyimbo zangu nazozitoa hamna hata moja ninayotoa watu wakose kuipenda, alhamdulillah kwa hilo. Kwa hiyo nyimbo zangu zote nzuri, hususan hiyo Mlango wa Mungu, kwa sababu ni mambo ya kidunia na ya kilimwengu na kila mwanadamu anamfika. Kwa hiyo naupenda Mlango wa Mungu. Jua mlango wa Mungu wazi kaufungua, kama riziki ni yangu huwezi kuiondoa. Ufanyeje mlimwengu usiyekuwa na haya, utamaliza mizungu la mula utopangua.
Mashallah. Ujumbe hasa
Kabisa.